Hiyo watu bilioni 2.1 ulimwenguni hawana uwezo wa kuona. Hii ni licha ya visa bilioni 1 kuweza kudhibitiwa na matibabu. Ni sababu hii ndipo zaidi ya washikadau 500 wa kimataifa wamekusanyika Kenya kwa kongamano la kimataifa ya afya ya macho ili kujadiliana jinsi teknolojia ya kisasa ikiwemo akili unde itasaidia kudhibiti magonjwa ya macho.
Here in Nairobi. And on behalf of the government and the people of Kenya, the world to this beautiful city and beautiful country. We're very much honored to host you and to hold this important global conference on eye health in partnership with the International Agency for Prevention of Blindness. And this reflects our commitment, Kenya's leadership and commitment to advancing universal health coverage, strengthening healthcare systems, and promoting equitable access to healthcare. And as of last night, 31.5 million Kenyans have registered under the Social Health Authority, covering close to about 70% of our population. Today, more than 2.1 billion people globally live with blindness, yet almost 1 billion of these cases are preventable and treatable.
Ni taarifa ambayo mwandishi wetu wa habari Elizabeth Atieno anazidi kufuatilia kwa kina zaidi shughuli ambayo inaendelea kwa sasa katika jiji kuu la Nairobi.